Bwana, imepigwa mechi ya Yanga na Mwadui. Yanga ameweza kupata ushindi wa mabao 5-0. Ninaye shabiki wa Yanga anaweza akazungumzia vile mechi ambavyo imekuwa. Bwana, inakuwaje?
Salafi tu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, unaitwa nani?
Anaitwa Pascal Masawe. Masawe.
Yeah. Bwana, mechi vile ambavyo umeiona siku hii ya leo na kuweza kupata ushindi mnono sana. Kwanza ongeleni kwa hilo kama mashabiki wa timu ya Yanga.
Asante sana. Asante.
Unaweza ukaizungumziaje mechi vile ambavyo imekuwa?
Mechi ni nzuri sana kwa tulivyocheza na ushindi wa magoli mengi, sababu kiu yetu wa mashabiki wa Yanga ilikuwa ni magoli, sababu mechi nyingi tumecheza magoli yalikuwa moja moja. Kwa hiyo leo tumepata magoli 5, ya tumefurahi sana sababu ni ushindi mzuri sana na mpira tumecheza. Mpira biliani wenyewe wanaita.
Yeah, kwa hiyo leo umesoma gimbi tena.
Leo tumewaonyesha kwamba mpira biliani sio kwa wao, hata kwetu sisi tunaweza kucheza mpira biliani.
Yeah, ndio.
Yeah. Kwa hiyo tunafurahi sana leo.
Umetoka kuzungumzia kwamba leo umepata ushindi wa mabao 5, ushindi wa mabao mengi, lakini mechi ambazo zilikuwa zikipita hapo nyuma mlikuwa mkipata ushindi lakini ilikuwa bao moja au 2-1. Unataka kusema kwamba kikosi cha Yanga kilikuwa kimebadilika sehemu gani hasa ndio maana mkaweza kupata ushindi wa mabao mengi katika mechi hii ya leo?
Kikosi hakijabadilika, kikosi ni kile kile. Sema kuna mapungufu ambayo yalikuwepo katika sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo sasa kocha kama kocha kafanya watu wazoeane. Kwa hiyo kufanya watu wazoeane inapelekea kwamba tupate ushindi mzito kama huu. Kwa hiyo ni kuzoeana tu. Mwanzo hatukuweza kuzoeana, ndio maana tulikuwa tunapata shida sana kwenye ushambuliaji. Ila sasa hivi kikosi unakiona kiliocheza nyuma leo hii kinazoeana taratibu, mwisho wa siku tutakuwa tunapata ushindi mzuri sana, ushindi wa magoli mengi sana.
Hamuoni kwamba timu ambayo mmecheza nayo leo ni timu labda dhaifu, kwa sababu ni timu ambayo tumeona ikipoteza kwa mabao mengi sana. Ilipoteza pale kwao nyumbani mabao 6, lakini ikaja ikapoteza tena na Simba ikapigwa mabao 4. Huoni kama ni timu Mwadui ni timu dhaifu sana ndio maana pia ameweza kupata ushindi mnono sana?
Mimi naamini ligi yoyote ambayo ipo kwenye ligi kuu ni timu ambayo imekuja kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo sidhani kwamba Mwadui ni dhaifu ndio maana tumeifunga. Kama ipo kwenye ligi kuu basi ni timu ambayo imekuja kupambana. Kwa hiyo sisi tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshinda. Kwa hakuna timu dhaifu katika ligi kuu. Naam.
Kupitia mchezo wa leo, ukitaka uchague yule mchezaji ambaye umemuona leo kwako ni man of the match leo.
Mimi kwa leo naona timu imecheza vizuri kwa umoja. Yaani imecheza kwa umoja, teamwork. Kwa hiyo kusema mmoja mmoja labda tuseme Yakubu. Yakubu leo katuonyesha kitu. Ndio maana kascore magoli mawili, safi. Kaonyesha kitu Yakubu. Yakubu yuko vizuri sana kwa leo. Naam.
Kwa hiyo ule ubingwa mwaka 2020 watakaosema kwamba Yanga ndo anaenda ndo ananukia sasa kutangazwa kuwa bingwa kutokana na mechi ambazo
Hiyo bila shaka hakuna anayeweza kutuzuia sasa hivi. Hakuna anayeweza kutuzuia. Kabisa. Tunaongoza ligi na tushacheza na hao ambao wanajiona kwamba wao wako juu. Lakini sisi tushacheza nao na tumechukua pointi 4. Kwa hiyo hakuna anaweza kutuzuia na ubingwa ni wetu mwaka huu. Yeah, ubingwa ni wetu.
Bana, ninaye brother mwingine. Bro, vipi?
Fresh kama kawa.
Poa, wewe naye ni shabiki wa timu ya Yanga ama?
Mimi ni shabiki wa timu ya Yanga of course.
Yanga.
Naam, naam.
Labda unaizungumziaje vile mechi ambavyo imekuwa siku ya leo?
Performance ya timu kwa ujumla leo ipo vizuri sana. Kila siku tunaona timu inabadilika, timu inakuwa imara na timu inacheza mpira mzuri sana sana sana. Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Leo mmepata ushindi mnono sana. Nadhani ndio ushindi mkubwa ambao umeupata tangu ligi ianze mwaka huu. Unaizungumziaje labda kwa ushindi ambao umeupata? Unahisi kwamba timu ya Yanga leo ilikuwa na mabadiliko sehemu gani na unaweza mkaupata ushindi huu?
Kwanza kabisa katika midfield imebadilika sana. Midfield tumeona wakiwa wakipokea mpira wana force mbele, kitu ambacho before Yanga ilikuwa haina, na ndio maana leo naona tumepata magoli zaidi kwa sababu walikuwa wakipata wana force mbele, yani ile mashambulizi yanaenda mbele, wakina Yakubu, wakina Tuisila wana force mbele, of which ni kitu kizuri, na inavyoendelea vile then maybe next time tutapiga hata 7 bila. Tuombee Mungu tu.
Mwenzio ametoka kutaja kwamba man of the match leo ni Yakubu. Kwa upande wako wewe ni nani ambaye unaona amefanya vizuri zaidi na unaweza kumpa kwamba ni mtu ambaye mechi hii alistahili kabisa atangazwe kama man of the match katika mechi ya leo?
Kwa upande wangu Yakubu of course ni man of the match kwa sababu amekuwa off form kidogo, amekuwa aperform vizuri, lakini tumeona leo ameperform vizuri sana na uwezo wake unazidi kuonekana kadri siku zinavyoenda. Ndio maana leo kapata magoli mawili of which ni vizuri sana na of course tunampa man of the match leo.
Msemaji wa Simba Haji Manara anakuambia kwamba wao watachukua back to back mara 10 na kwamba ashachukua mara 3, kwa hiyo bado mara 7 mbele. Kwa hiyo hii kauli ambayo anaizungumzaga sana mara kwa mara Manara na huu ushindi ambao mnaupata Yanga, unataka kusemaje ama unataka kumwambiaje hasa yeye na wapenzi wa soka wa Simba Sports?
Mimi naweza nikasemaje? Manara. Yaani Yanga atachukua ubingwa kwao. Yaani atakapofungwa second leg ndio ubingwa atakuwa tushachukua. Kwa hiyo mimi ninachosema tusubiri tu tuone shughuli uwanjani. Maneno maneno hayahitajiki. Mpira sasa hivi unaonekana Yanga performance ipo very good. Kwa hiyo acha tuone itakuwaje.
Bwana, wewe ni shabiki wa Yanga, lakini bwana msemaji wa Simba Manara ameoa bwana. Hii unaizungumziaje? Labda zile kelele zitakuwa zitapungua pungua mitandaoni ama vipi?
Of course kelele haiwezi kupungua kwa sababu mpira unachangamshwa na maneno na sisi ni watani wa jadi, kwa hiyo lazima kelele ziwepo ili mpira uwe mzuri. Kwa hiyo mimi ninaposema nampa hongera kama mwanaume mwenzetu kaoa, ni jambo la heri na tunamtakia heri katika ndoa yake pamoja, lakini nasikia mkewe Yanga bwana, hakikisha usipigane humo ndani bwana, maana tena maneno yasije kuwa mengi huko ndani.
Bwana, poa sana.
Haina noma brother.
Poa poa.
Angalau tusikiane. Sawa.
Kamanda, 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 Nasikia, sikia kamanda, yeah, kamanda, nasikia, sikia kamanda, yeah, Molo kamanda, kamanda, Mukoko kamanda, Kisinda,
Kamanda. Nasikia sikia kamanda. Yanga.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Jamaa tusikizane.
Majina naam.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema mpaka leo kuhitimisha pointi zangu 34.
Yes. Yes.
Yule jamaa anajifanya mtu wa kupapasa. Sasa tumwambia sisi sio watu wa kupapasa.
Yes. Yep.
Sawa, kupapasa wapapasa wale jamaa ambaye wale wa jamaa ambaye mimi nasema walipewa goli kwa Nigeria. Maana leo na kamba la kupewa.
Ndio.
Na wakajifanya wana nguvu zaidi kuja huku Dar es Salaam.
Wakaleta mafaki.
Sawa, mpaka wanatuzuia sisi tusiingie uwanjani. Sawa, mpira siku zote sio uadui. Sawa, mpira ndio maana kwamba mpira ni fair play. Sawa, mpira ni mchezo, mpira ni ucheshi. Sawa, sio unazuia timu fulani. Hebu tusikizane basi kidogo. Sio unazuia timu fulani isiingie uwanjani.
Yes.
Hata ukizuia, sio kama mimi ndio nitapata matokeo ya kukuzuia kutopata ushindi wala kutopata kitu aina chochote ambacho kinakusaidia wewe. Hilo la kwanza. La pili kwamba niwaambie leo pointi 34 nilikuwa nazihitaji, nimezipata. Sawa. Kingine kwamba niliwaambia awamu iliyopita Yanga ni timu kubwa, Yanga ni brand.
Yes.
Sawa. Haya magoli tunakimbia kimbia magoli mengi. Hebu angalieni. Tutoka kwenye goli mbili, goli moja, tukaja kwenye goli tatu, tukaja tena sisi kwenye goli moja, tunakutana na timu ambazo zingine ngumu.
Moja.
Na siku zote naambia kwamba kama tunapocheza Yanga sio kwamba Yanga anacheza peke yake. Kuna timu ambazo kwanza ile timu tunacheza nayo first 11 ambaye naye inamkaba Yanga, pili itakuja jamaa wenzetu pembezoni wa kina nani si kina Simbizi si wajini.
Pembeni leo. Wanatia minyau yao.
Sawa, wengine wale jamaa tunacheza nao nyumbani kwao wakajifanya uwanja wao wanaotumia wenyewe, sisi tukawafunga.
Yes.
Sawa, wote wanaita figisi. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba mashabiki na wapenzi wa Yanga, sio kama Yanga tunacheza hapo kwa kama Yanga inafanya vibaya.
Yes.
Yanga tunasumbuliwa na timu karibuni tatu, kuanzia timu mbili za pembeni na timu ambayo tunacheza naye.
Yes.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba matokeo tumepata mazuri, ama pointi tatu muhimu ambayo magoli mawili ingawa nao walipenyeza ile goli moja kulazimisha.
Point 3.
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila kingine Mwasabile niliwaambia kwamba kupapasa wapapase wale wale, sio sisi.
Alafu
Wewe una hadhi, wewe una hadhi ya kuipapasa Yanga.
sio kupapasa Yanga. Eti.
Yanga brandi kubwa, una hadhi gani wewe? Una nini? Una kipi cha ajabu?
Alafu labda kwa kuongezea Makianga, issue iko hivi.
Pacha niambie. Naam.
Yanga ya sasa sio Yanga iliyopita. Ile Yanga iliyopita ilikuwa Yanga ya zilipendwa. Yanga ya sasa sisi, mimi nashangaa, sisi ndio tunaopata moja, goli moja. Nyinyi mnaumia nini? Shobo za nini? Tuacheni sisi. Sisi tunavuna pointi 3 kila mchezo kwa ajili ya kuangalia tunaenda kuchukua ubingwa. Yaani tunachohakikisha kwamba kila mchezo tushinde, kila mchezo. Lakini unaposhinda magoli mengi ndio maana inatokea kama vile wale wenzetu wale wameshinda mengi, mara wanakuja wanachezea mko. Wakaenda sijui Mbeya wakachezea. Wakaja huyu bwana wao leo sisi tumempiga, yeye aliwapiga. Yaani kuna vitu vya kujaribu kuangalia. Yule mkia alienda, unajua kwanza kazi ya mkia ni kupepea pepea, kupepea pepea tu nzi. Sasa kile kipepelezeo cha nzi kilishakatwa. Walienda Mtibwa pale Morogoro, wakaenda wakatoa sare, lakini mimi Yanga nilipokwenda nikavuna pointi 3 nikaondoka na kagoli kangu kamoja. Nikaondoka. Nilicheza hapa na Tanzania Prison nikatoa sare, kelele kelele Yanga ngwe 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 ngwe. Lakini baadaye Wao walipokwenda wakapigwa.
Wakapigwa.
Haya, wamecheza na huyu nani huyu sijui Shosting. Na huyu ni Luvu Shosting. Luvu Shosting. Amekuja hapa leo. Ametupigia kelele leo, sijui kumpapasa mkubwa kuna raha yake.
Amempapasa mwanaume
Wakapapasane wenyewe. Yanga tunachokifanya msimu huu ni kutoa sare na vitimu vidogo vidogo kama vile Simbrisi na Gwambina, Tanzania Prison, lakini timu kubwa zote tutapiga. Tumevuna pointi 3, tumekaa kileleni. Sisi tunachoomba wachezaji wetu, tena unavyoshinda kigoli kimoja hiki, yani kinakuwa yani unaona kabisa, yani mimi unakuwa unazidi kujipa, kumbe mimi inatakiwa mimi nipambane, lakini unabweteka. Wameenda kule wenzetu wakaenda wakapata, wakarudi hapa Tanzania, wamekuja wametoa sare, kelele kibao, sijui nini, mara hakuna kuingia uwanjani. Hayo mambo Yanga tushafanya kitambo. Siku zote mimi niliwaambia hata katika dunia kuna Adamu na Hawa, na kwenye mambo ya timu ilianza Yanga ndio akafuata wengine. Unaona bwana. Kwa hiyo Yanga ni Adamu, Hawa ni Simbrisi. Sisi tumevuna pointi 3, narudi kwa Masau Bwire. Masau Bwire, punguza. Punguza huu mpapala mpapama. Sasa nakwambia je, hako kamchezo kwa kupapasa papasa, wewe unaangalia kupapasa. Unaweza ukaja kupapasa, wewe unaona kama unapapasa, kumbe unapapaswa wewe.
Tuisila mukoko kisida wanatokaje wanatokaje mtoto mdogo yake bila pioyo, mtoto mdogo yake bila pioyo, ile mchezo anaicheza sisi Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. I love you Yanga. Wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Yaani kwa mwaka huu sisi Yanga, kwa sisi tuliokuwa vimbaumbau, tanawiri na kutakata. Hebu cheki bwana Kashavu. Hebu niangalie. Angalia mpaka chini. Unaona mambo hayo? Yaani mwaka huu au msimu huu
wanaona donge, wanaona donge, wanaweza panda donge kuja mkataba, panda donge kavunja mkataba, panda donge kavunja mkataba, tuisila